Wakazi wa kijiji cha Matui wilayani Kiteto mkoani Manyara wameiomba serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria viongozi wanaojihusisha na masuala ya rushwa katika sekta ya ardhi wilayani humo. Wakazi hao wamesema hayo mbele ya tume ya maridhiano iliyoundwa na Waziri Mkuu Mizengo Pinda ili kutafuta suluhisho la kudumu la kumaliza uhasama wa muda mrefu baina ya wakulima na wafugaji wanaopigana mara kwa mara wilayani humo wakigombea maeneo ya malisho na kilimo. Mwandishi wetu Ben Mwaipaja ana taarifa zaidi.
Usuluhishi wa migogoro ya ardhi iliyoundwa na serikali ikiongozwa na askofu wa kanisa la Mennonite Tanzania, Askofu Amos Mhagachi, inaendelea na kazi ya kukutana na makundi ya wafugaji na wakulima wilayani Kiteto mkoani Manyara ili kukomesha mauaji yanayotokana na migogoro ya ardhi wilayani humo. Katika kijiji cha Matui, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wamewatupia lawama baadhi ya viongozi wa ngazi mbalimbali wilayani humo wanaojihusisha na vitendo vya rushwa na kupendelea baadhi ya makundi yanayojiona ndiyo yenye haki ya kutumia ardhi.
Uzalendo ni kitu ambacho hakipo kabisa kwa watendaji. Na kingine, rushwa imetawala sana. Rushwa ni tatizo. Nikienda pale nikitaka kusaidiwa naambiwa una nini? Na ndio tatizo kubwa. Kama mtarekebisha matatizo hayo, basi amani itakuwepo hapa.
Kama inawezekana, mkae na wanasiasa wote wa Kiteto, muwashauri siasa sio kuuana, na kuomba kula sio kwa kuuana, na kuwa kupata umaarufu sio mtu kuonekana watu wauane. Kwa haya tutakuwa tumesaidia sana serikali.
Kuna watu wachache katika Tanzania hii wanapuuza, wanaona amani ni jambo la upuuzi. Naiomba serikali na tume hii iweze kufikisha mambo yetu kule kwa waziri mkuu, ili watu hao wakithibitika ni kweli wanavunja amani, naomba wasionee huruma watu hao, kwa sababu wanaathiri Watanzania wote.
Mwenyekiti wa tume hiyo ya maridhiano, Askofu Amos Mhagachi, amewahakikishia wakazi hao kuwa ushauri na maoni yao havitapuuzwa.
Kwa hiyo hatuhitaji pesa ya mtu, tunataka tuandike ripoti, nyinyi muishi kwa amani. Ndio tutatufanya. Sasa mnatupiana lawama. Lawama ambazo mnatupiana ni kusema Wamasai wabaya, wanani wabaya, na niwaambie hakuna dhambi mbaya kama kusema kabila lote ni wabaya. Mimi nawaambia kama watu wa Mungu, kama babangu alivyosema pale. Ni aibu kwa mfano mimi kusema Warangi ni wabaya au Wagogo ni wabaya, ila kuna mgogo mmoja mbaya, ashughulikiwe huyo. Mungu awabariki, awape neema, na ninajua ripoti hii itaandikwa vizuri, na baada ya hapo mtakaa kwa amani kwa muda mrefu sana, na Mungu awabariki sana.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.